Kina mama hoye! Kina mama mupo? Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto wewe? Nataka kuona alama ya 2 terms for our darling President of the Republic of Kenya, Daktari Samoei Ruto. Waswahili wakwambia chanda chema lazima kivishwe pete. Au rongo jamani? Tumvalishe pete rais, tusimvalishe? Lazima tumvalishe kwa sababu kwa mazuri yake tumeyaona. Hata hapa tukiwa na Ali Hassan Joho, amekuwa waziri wa mining pamoja na fishery. Jamani, serikali zimepita nyingi sana, lakini serikali ya Daktari William imetutambua sisi wa Pwani. Kweli ama si kweli? Nataka kuona mikono ya ndugu yangu Saidi Posta. Wangapi wanasema anarudi bila break? Wangapi wanasema anarudi bila break? Kiongozi shujaa, kiongozi ambao kila wakati anasimamia watu wa constituency yake, na kila akiweka motion, statement, question, anaongea mambo ya mashamba, ya kwamba watu wapate title deed, na mheshimiwa waziri atazungumzia. Anazungumzia mambo ya barabara, anazungumzia mambo ya maji, anazungumzia mambo ya elimu, na hizo ndio ajenda za Daktari William Samoei Ruto. Ametuletea SHA, hajaleta SHA? Universal Health ameileta. Wale ambao walikuwa wanasema Ruto anatudanganya, sasa hivi hawana la kusema, wamebaki na mshangao na macho kodokodo. Na mimi nawaambia na bado, mimi nawaambia na bado, hiyo wakati wa nyuma Waswahili wakwambia walishindwa wenye pembe, utaweza wewe kipara? Wakati Daktari William hakuwa katika serikali, alipambana na akawa the President of the Republic of Kenya. Itakuja kuwa sasa na majemedari kina Ali Hassan Joho, kina Mvurya kule Pwani, kina Saidi Posta, kina Ali Ashaka, kina Yakubu kutoka huku kwetu Pwani kwa jumla. Daktari Profesa Kindiki Kithure, tunakuthamini na tunakupenda na tunakupatia salamu, umwambie Daktari William, msemo wa sasa nipe nikupe. 2027 hatuna shida, tutampa kwa roho safi, lakini 2032 tuko na kijana mwepesi, kijana ngangari, mchapakazi Ali Hassan Joho. Kweli si kweli? Wapi mikono Ali Hassan Joho? Na tunasema 2032 lazima uongozi urotate. Tana River hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu kwa ukweli, juzi na jana wakati Gen Z ya kwanza ilifanyika, William akarudi akasema kweli kulikuwa na makosa, turudi kama Wakenya, tuzungumze, tupatane na vijana, tuangalie nchi yetu. Wakashikana na baba Raila Amolo Odinga. Ilikuwa ni vizuri ama si vizuri? Amani tuliipata Kenya, hatukuipata Kenya? Tunakwambia Wamunyoro hatutaki kuwa Haiti. Tunakuambia Wamunyoro hatutaki kuwa Somalia. Tunakuambia Wamunyoro hatutaki kuwa DRC. We love our country, our motherland called Kenya, and we are going to stand to prevent any kind of anarchy. We are going to stand together as one country, one people and one nation. Au sio jamani? Vijana oye! Next time waziri, tumeona hapa kuna talanta nyingi sana za vijana. Next time tunapanga mkutano wa kuja kuchangia vijana wa bodaboda, vijana wasanii na wale wa kufanya biashara nyingine. Mimi nawaomba ndugu zangu, tusidanganywe na propaganda, tusidanganywe na mushene, tusidanganywe na maroadshow. Yani mtu hana agenda, akikaa mchana, oh William, mbona ulipokuwa makamu wa rais ulikuwa usemi? Mbona yale unayosema sasa ukusema ulipokuwa makamu wa rais? Ulisema lazima muwe na share. Ukasema oh, watu wa Tana River hawana share.
Watu wa pwani hawana share, waliona share ni Mount Kenya. Sasa umetemwa, miti yote yateleza, umekuwa oo, jamani, sasa niacheni. Waswahili wakwambia kutesa kwa zamu. Sasa ni zamu yetu wa pwani, tuko ndani ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto, na hatutoki na hatutakubali ati tusibaki hapo. Sisi tunajua siasa, kama ni muscle za siasa tuko nazo, kama ni mobilization tuko nayo, kama ni ungangari hapa usiulize. Hichi chuma kikiwa hapa, hichi chuma kikiwa hapa, kama ni noma inakuwa noma, kama ni mbaya inakuwa mbaya. Daktari William Samoei Ruto, you are a very strong man, very intelligent and very focused. Usibabaishwe na vidikidiki. Unajua vidikidiki ni watoto, lakini tunajua baba wa the jungle ni simba mwenyewe, Daktari Samoei William Ruto. Tana River hoye!
Kwa sekunde 0 niliwaambia alama ni namna gani? Alama ni namna gani? Alama ni namna gani wewe? Alama ni namna hii, sio? Nikisema mambo two terms, mambo